Uchaguzi inawatangazia wananchi wote wa mikoa ya Manyara, Simiyu na Mara kuwa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia teknolojia BVR utafanyika kuanzia tarehe 31 Julai 2019 hadi Agosti 6, 2019. Vituo vya uandikishaji vitakuwa kwenye mitaa na vijiji katika kata zote za mikoa hiyo. Uandikishaji utafanyika kwa muda wa siku 7 katika kila kituo cha uandikishaji na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 kamili jioni. Uboreshaji utahusisha kuandikisha wapiga kura waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi na wale watakaotimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kutoa kadi mpya kwa wapiga kura waliopoteza kadi au wale ambao kadi zao zimeharibika. Kuhamisha taarifa za wapiga kura waliohama kata au majimbo, kurejesha taarifa za wapiga kura zilizokosewa na kuondoa wapiga kura waliopoteza sifa. Mambo ya kuzingatia wakati wa uboreshaji. Mwananchi anatakiwa kupanga mstari akiwa kituoni na kusubiri zamu yake itakapowadia. Watu wenye ulemavu, wagonjwa, wazee, wakina mama wajawazito na wanaonyonyesha watapewa kipaumbele. Ewe mwananchi, jitokeze ukajiandikishe au kuboresha taarifa zako ili uweze kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Kumbuka, kadi yako kura yako, nenda kajiandikishe. Tangazo hili limetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Kituo ambacho hukujiandikisha. Kwa hiyo wewe kama umejiandikisha mkoa wa Arusha, basi utapiga kura kwenye mkoa wa Arusha. Sasa kama unataka kupiga kura kwenye kituo hichi cha sasa hivi, hakikisha unahamisha taarifa hizo ili usomeke hapa, ili mwakani uweze kumchagua diwani, umchague mbunge na umchague rais. Taarifa hizi unapozisikia, mjulishe na mwenzako ili tupate daftari lililo safi, ili mwakani sisi wote ambao tuna sifa za kupiga kura tuweze kupiga kura ya kumchagua diwani, mbunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwako.
Ya wewe mwananchi wa eneo la Bonga, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imefika kwenye eneo lako kwa madhumuni ya kukuhabarisha kwamba zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linaanza tarehe 31 mwezi huu hadi tarehe 6 mwezi wa 8. Tafadhali unaombwa ufike. Zoezi hili ni la siku 7. Zoezi hili litahusu watu wafuatao. Kwanza, wale ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, ambao hawakuja. Pia wale ambao walitimiza umri huo lakini hawakujiandikisha kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Pia wale vijana ambao wanategemea kufika miaka 18 ifikapo mwezi wa Oktoba mwaka 2020. Hilo zoezi linawahusu waende wakajiandikishe. Lakini kuna wale ambao kadi zao zimepotea, wale ambao kadi zao zimevunjika, wale ambao kadi zao zimefutika hazisomeki vizuri, wale ambao wamehama makazi aidha kutoka kwenye kata nyingine kwenda kwenye kata nyingine, au kwenye jimbo lingine la uchaguzi kwenda kwenye jimbo lingine au mkoa mwingine. Hao wanatakiwa wafike kwenye vituo vya kujiandikisha ambavyo vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni katika maeneo yenu haya mnayoishi. Hivyo zoezi litakapoanza tarehe 31 mwezi huu, mnatakiwa mjitokeze kwa wingi, mwende mkahakiki au mkarekebishe taarifa zenu. Wale ambao wamehama makazi, wale ambao hawajajiandikisha, ndio nafasi pekee ya kwenda kujiandikisha. Zoezi hili ni la siku 7 kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 6 mwezi wa 8. Usikose kwenda. Lakini pia kama wewe ulijiandikisha ukiwa hapa na kadi yako bado inatumika, yani bado nzuri, haina matatizo, hujahama kata au hujahama eneo lolote la kiuchaguzi, basi wewe baki na kadi yako. Hiyo kadi utaendelea kuitumia mpaka mwaka 2020. Huna haja ya kwenda kujiandikisha tena. Wanaokwenda kujiandikisha ni wale tu ambao kadi zao zimepotea au zimevunjika au zilikosewa, ili wakapata kadi nyingine, na wale ambao wanatimiza umri ya miaka 18 na wale ambao hawakujiandikisha kwenye uchaguzi uliopita mwaka 2015 na wale ambao watatimiza miaka 18 ifikapo mwezi Oktoba mwaka 2020, hao wanatakiwa waende wakajiandikishe. Lakini pia uboreshaji huu wa daftari la kudumu la wapiga kura unaondoa watu wasiokuwa na sifa. Watu wasiokuwa na sifa ni wapi? Ni wale ambao marehemu, kwa bahati mbaya ulikuwa na ndugu yako ameshiriki kwenye uchaguzi mwaka 2015. Bahati mbaya mwenzetu ametangulia mbele za haki.
Chukua kadi yake, chukua tangazo lake la kifo, nenda kwa mwandikishaji kituo kitakapofunguliwa, peleka kadi yake, mwambie huyu ndugu yangu alishiriki uchaguzi, kadi yake ni hii hapa, tangazo la kifo hili hapa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi itamuondoa kwenye daftari ili asisomeke kama mpiga kura wakati hatunaye tena. Tunaomba ushirikiano wenu ili daftari letu liwe zuri. Kumbuka kuwa na kadi ya mpiga kura ndio itakayokusaidia wewe kuweza kumchagua diwani, kumchagua mbunge na kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka 2020. Tunakuomba wewe mkazi wa hapa Bonga, jitahidi ujitokeze zoezi litakapoanza. Kama unayo kadi yako, hujahama maeneo haya toka ulipojiandikisha, haina tatizo, wewe baki tu nyumbani ufanye shughuli zako za ujenzi wa taifa. Lakini kama kadi yako ina matatizo, usikae tu ukanung'unika. Fursa ndio hii, nenda kwenye kituo kitakapofunguliwa ili uweze kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2020. Lakini pia inawezekana ulijiandikisha nje ya hapa Bonga, labda ulijiandikisha Dar es Salaam, ulijiandikisha Mwanza, ulijiandikisha Bukoba, popote pale katika nchi ya Tanzania. Sasa hivi umehamia hapa, kadi yako kama imepotea, kadi yako kama unayo nzima, nenda kwenye kituo cha hapa, mwambie bwana, mimi nilijiandikisha sehemu fulani, kadi yangu imepotea, sasa nataka niandikishe hapa. Utamtajia majina yako matatu uliyojiandikisha kipindi hicho. Yeye uzuri, BVR kit yetu inaweza kukutambua wewe ukitaja majina yako yote matatu, hata kama ulijiandikisha mkoa gani. Ukitaja mkoa tu, tutakutafuta kwenye mkoa, tutakupata, kumbukumbu zako zitahamia hapa na utapewa kadi ya hapa ulipo sasa, ili uweze kushiriki uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo usihofu, labda nimeandikisha Dar es Salaam, sasa niko hapa Bonga, niende Dar es Salaam nikabadilishe kumbukumbu zangu. Hapana, hapa hapa ulipo utapata fursa ya kurekebisha kumbukumbu zako na utapata kadi katika eneo hili ulilopo sasa. Kumbuka, hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, si vitambulisho vya taifa. Watu wengi wanachanganya.
Kweli kabisa,
Kaniuliza eti mimi niliandikisha lakini bahati mbaya sijapata kitambulisho. Tafadhali uelewe, hii ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi na ile ni Mamlaka ya Taifa ya Vitambulisho. Kwa hiyo wao wana utaratibu wao. Vitambulisho kama umejiandikisha utapata, lakini sisi yetu ukienda kwenye kituo wakati huo huo unaondoka na kadi yako na uchelewi. Kwa bahati nzuri, baada ya ule msongamano mwaka 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilifanya uhakiki wa vituo. Katika zoezi hilo kuna maeneo yamebainika kwamba watu wako wengi, vituo viko vichache. Tume imeongeza vituo katika baadhi ya maeneo na Bonga ikiwa mojawapo. Nenda kwenye kituo, hakutakuwa na misururu mirefu, misururu itakuwa mifupi, kwa sababu zoezi kwanza inawahusu watu wachache, lakini pia vituo vimeongezeka. Nenda kwenye kituo wala usihofu. Wale kina mama wenye watoto wachanga, wajawazito, wale wanaonyonyesha tuseme, wale ambao walemavu, wale wazee, wagonjwa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kutoa fursa na wao washiriki, basi imetoa fursa, wakenda kwenye vituo vya uandikishaji hawatakaa foleni. Ukiwa na mgonjwa wako mpeleke, utapenda moja kwa moja utaandikisha na kuondoka, wala hatakaa foleni. Na wewe mama mjamzito mwenye mtoto unanyonyesha, yule ambaye ana ulemavu akenda kwenye kituo hatakaa foleni, anapenda tu anajiandikisha na kuondoka. Tafadhali wakazi wa eneo la Bonga, fursa ndio hii. Lakini pia baada ya kuongea kwa muda mrefu, kama kuna changamoto kati yenu mlionisikiliza, anataka kuuliza ili apate ufumbuzi, tafadhali aje hapa, asiogope. Tumekuja hapa kwa ajili yenu kuwapa elimu hii ili muweze kushiriki vizuri ifikapo tarehe 31 mwezi huu hadi tarehe 6 mwezi wa 8.
Naam, yeyote mwenye swali, muda ndio huu. Kama bado hujaelewa, unataka kueleweshwa zaidi, basi fika jirani na maiki hapa ili uulize swali lako kwa yeyote ambaye bado hajaelewa. Naam, na tutatoa zawadi kwa wale ambao watakuwa wanajibu vizuri maswali pia.
Ewe baba,